Hii ni Didas TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Yes, mambo vipi watazamaji wa Didas TV? Yes, kwenye kipindi chetu cha Open Mic tunazidi ku Open Mic na watu mbalimbali, tunaendelea kupiga nao mastori, na leo nimewasogezeeni ni mchezaji wa zamani wa timu ya Bilombe kutoka kambini Nyarugusu pale Kigoma, Tanzania. Wengi wanamfahamu, sio sura mpya kwenye jamii yetu, na nimemsogeza kwa sababu ya wengi wengi ambao wapo huku US wametoka Nyarugusu pale na labda wafahamu story kibao kuhusiana na Bilombe kama Bilombe na pia upinzani wa Bilombe na D1 ulianzaje. So nimewasogezeeni mchezaji wa zamani mkongwe aliyechezea timu hiyo muda mrefu sana, atueleze, atupige story mbalimbali kuhusiana na kilichojiri before. Yes, kama Didas TV update zetu ni kibao na waga tunawasogezeeni kwa ajili ya nyie watazamaji muenjoy na mufahamu mengi kutoka hapa. Yes, kiongozi, habari za saizi?
Salama, namshukuru Mwenyezi Mungu tupo.
Yeah. Uko poa kabisa.
Ya, niko vizuri. Ya, kwa majina naitwa Sato Taribombo Kani kile kibwana.
Unatokea pande zipi sasa hivi?
Mimi niko tu karibu tu ya kwangu tu hapa hivi. Natulia tulia tu maeneo fulani.
Aha, upo state gani?
Niko Indianapolis.
Okay. Yes, mimi nimekualika siku ya leo angalau tufahamu mengi kuhusiana na historia ya Bilombe, mambo kama hayo, na kwa sababu jamii yetu walio wengi ambao wapo US na Canada na sehemu mbalimbali wametokea Nyarugusu, kuna wale hawafahamu historia ya Bilombe, kwa nini Bilombe ilianzaje, ilianza wapi, mambo kama hayo. Nahitaji kufahamu kabla ya kwenda mbali zaidi, nifahamu ulichezea Bilombe, ulianza kuichezea mwaka gani na ulichezea kwa muda gani zaidi?
Ya, najua mimi nilianza soka pale Nyarugusu, nilianza mjunior, ilikuwa ni 1999. Ya, ndo nilianza soka pale, nikacheza mjunior ya Bilombe kwa tukapandishwa mu 2002 ndo nilipanda kuanza cheza sasa mu Bilombe sasa, ila hii ndo Bilombe ya, na nikacheza mu Bilombe, nikacheza mu Bilombe mpaka 2016 nikakuja mpaka hapa Marekani.
Na nuli yeah. Wow, ni muda mrefu sana.
Ya, cheza pale.
Wow. Yes, nahitaji kufahamu story kabisa ya timu ya Bilombe. Ilianzaje kuwa Bilombe na historia, yani nahitaji kufahamu historia kabisa ya timu ya Bilombe kwa sababu we ni mchezaji ambao umecheza pale muda mrefu kama ulivyotoka kusema, na ulianza kwa wale wachezaji wa mwanzo mwanzo wa Bilombe kabisa, na wewe ni mmojawapo, unaifahamu historia vizuri ya Bilombe. Nahitaji utupe historia.
Ya, gisi mimi najua Bilombe ilikuwa inaitiwa H1. Ya, ilikuwa inaitiwa H1. Ya, bakaona hapana, huwa tugeuze, ikaanza itiwa GH.
Okay.
Bakaona hapana, tugeuze tena, ikaanza itiwa GHI1. Ndo bakatia sa GHI1 Bilombe, na hiyo jina ikakamatia hapo hapo hivyo, ikaanza itwa sa Bilombe GH1 GHI1 Bilombe GHI1 Bilombe, ya ikakuwa hivyo kabisa, lakini ilianzaka kuwa H1. Ndio anielewa
Yeah, nakupata vizuri.
ya, lakini watu wengi hawajuagi hivyo
Okay.
ya, lakini ilianzaka kuwa H1 sababu wachezaji wengi walikuwa ni wa H1, wakina goalkeeper Ebode, wakina Zaire, wakina Sokoro, wakina Anzu, naona Bakapachika, naona Na kocha wa Bilombe alikuwa anaikala tena Muashe 1. Jimmy ndo kocha wa Bilombe wa kwanza, alikuwa anaikala tena Muashe 1.
Mhm.
Sasa kipindi iko hivyo ndo ikaanza sasa inageuka. Hapana, haiwezi tu ikaitiwa H1, ikuwa sa GH, ikuwa sa GH1.
Mhm.
Basponsor wa Bilombe hicho kipindi walikuwa ni ba Mzee Habibu, ndo alikuwa na majezi kambi mzima, yeye ndo alikuwa anaeneza majezi, alikuwa anapatia kila timu jezi, mnaenda mnakodi jezi pale, ndo mnaenda uwanjani wa kucheza.
Okay.
Ndo gisi ilikuwaga hivyo ya.
Mhm. Mhm. Yes, na jina la Bolomba lilikujaje?
Bolomba ni mashabiki ndo walipangaga ile Bolomba. Sababu gani? Walikuja kujikuta yani watu wa Kaboke ndo walikuwa mashabiki wengi sana wa GH1, wa GHI1 Bilombe.
Mhm.
Ndo akakuwa hii ni timu Bolomba. Lakini ukiangalia kihistoria, walioanza ile timu ya GHI1 Bilombe
Mm.
ni watu wa Baraka,
Okay.
na wachezaji wengi sana wenye waliifanya vizuri, walivuma, walikuwa ni wachezaji wa Baraka. Na mwenyekiti wa kwanza wa Bilombe, yani presida wa Bilombe, alikuwa ni mtu wa Baraka.
Mm. Mhm.
Hivi iko Wisconsin,
Mhm.
unaona, mkubwa yake ya Amanda,
Nani huyu? Okay.
baba yake ya Tekno, na Jetem na Petit Jetem. Ule ndo mwenyekiti wa kwanza, ndo presida wa kwanza wa Bilombe.
Yeah.
Bilombe kuanza, ule ndo alianzisha Bilombe, ndo fondateur wa Bilombe, wa GHI1 Bilombe.
Mm. Mhm.
Ndo hivyo.
Sitaki kufahamu hapo hapo mpaka ile jina ikavaa timu, na wakati asilimia kubwa ulisema walioanzisha ni watu wa Baraka, lakini jina la Bolomba ni kama jina la Kaboke. Ile jina kabisa, na wa viongozi na wachezaji kukubaliana na jina hilo na wakaivaa kabisa mpaka sasa hivi hauwezi ukataja Bilombe ukose kuishia Bolomba.
Yeah.
Ilikuwaje hayo mazingira zaidi?
Asante sana. Unaona hayo mazingira, unaona kitu shabiki, mashabiki baki nani kitu, baki sirnome kitu, lazima hicho kitu kiwe na power sana, lazima kiwe na nguvu sana.
Mm.
Unaona? Juu shabiki ndo anakuaga mwenye timu, asikudanganye mtu. Yeah.
Mm-hmm.
Angalia sasa hivi mpira, angalia sasa hivi mpira wa Tanzania.
Yeah, ndio.
Washabiki wanaingilia kati mpaka wanasajili, hatumtaki huyu, mtoe, anatoka.
Okay.
Sasa washabiki wanakuaga na power kubwa sana ulimwenguni mzima. Yeah.
Mm-hmm. Yes.
Mm-hmm.
Nahitaji kufahamu upinzani wenu na D1 historia yake ilianzia wapi? Yaani mpaka mkawa wapinzani kuliko timu nyingine labda. Upinzani ulianzia wapi nyewe na D1?
Upinzani wa GHIE Bilombe na D1 ulianzaga aje?
Mm. Uh-huh.
Yaani wachezaji kipindi watu wanakimbia, ya wachezaji walikuwa wanafanya zoezi fasi moja,
Okay.
ya walikuwa wanafanya zoezi fasi moja, alafu wakawa wanatafuta tafuta viwanja, vile viwanja vidogo vidogo wanacheza pale, lakini wachezaji wakazidi kuwa wengi, wachezaji kuzidi kuwa wengi, wakasema hamna, huwa tugawe. Yeah. Ndo yani ni historia ambayo ilikuwa mbele yangu kidogo, lakini nilikuwa nikijikontakte na wale wakubwa wakina Kosanta walikuwa wakiniambia. Yeah. Sasa hiyo rivalite ikakuwa aye sasa
Mhm.
Yaani kipindi sasa wanakuja hapa kwa kale ka uwanja ka D1 na GH, ile interval ya pale na G1.
Mhm. Yeah.
Ya, wakafanya ka uwanja pale. Mbele ilikuwa chini, wakapandisha pale juu.
Okay. Okay.
Wakafanya ka uwanja pale, alafu ikabidi hapana, kuanzia hii barabara hapa hivi na kwenda huko ikuwe na wachezaji wao, na kuanzia hapa na kwenda hivi ikuwe na wachezaji wao. Unaona? Ya, na hapo ndo kulianzaga H1.
Uh-huh.
H1 ikaanzia hapo na kukaanza D1.
Mhm.
Ikabidi Feba kulikuwa wachezaji wa kutoka Uvira sana.
Okay.
Ya, Feba ikajichanga na AB1.
All right.
Ya, wakatia timu. Unaona? Ndo wakaanza kutiatia tu matimu, ya timu zikakuwa hivyo. Sasa ikakuwa sasa hiyo nani sasa huo upinzani
Mhm.
kwa kuwa hawa watu ni wa hapo na sisi ni wa hapa. Lazima hawa watu sisi watu wazimishe, hawa wengine hapana, lazima na sisi watu wazimishe hawa watu hapo. Unaona?
Yeah.
Ndo upinzani ulianziaga hapo na mpaka sasa. Hata kama hakuna tena wachezaji wazuri ni wa hivyo hivyo sasa, lakini mpaka hivyo upinzani upo.
Mhm.
Yeah.
Yes,
Na hautaishaga mpaka kambi iishe.
upinzani hautaishaga kama ulivyosema.
Yeah. Ndo hivyo.
Wow. Aha. Yaani kama ulivyosema mbele walikuwa nacheza yani kwa uwanja umoja alafu kwa siku moja, yani walikuwa wanajichanga kwa pamoja wachezaji wa huku na wa huku.
Yeah.
Oh, baada ya hapo ndo mkawa mnagawa kugawana, ndo upinzani ukaanzia hapo.
Yeah.
Wow. Kwa kumbukumbu zako kama unavyokumbuka, unaweza ukatuambia mlifunganaje na De? Labda gemu ngapi mlifungana, mliwafunga ngapi, wamewafunga ngapi, na labda hata fainali mumewanyang'anya vikombe vingapi? Nahitaji kufahamu kwa kumbukumbu zako zaidi.
Yeah. Yani kombe ya kwanza kuanza mkambi, ligi ya kwanza kuanza kambini Nyarugusu.
Mhm. Mhm.
Yeah. Waliochukuaga hiyo kombe ni D1.
Okay.
Kunyang'anya Bilombe.
Oh, De ili nyang'anya Bilombe.
Yeah. Ku AD.
Okay.
Wakina Kapachika wangali anacheza 11. Kapachika alianzaga mbele 11. DE ikachukua hiyo kombe. DE kuchukua hiyo kombe mpaka sasa gisi sio watu tulianzaga cheza sasa tukaingia sasa mu GH E1 Bilombe.
Mhm.
DE hapo hivyo haikuwahi tena kufunga Bilombe.
Ah.
Yeah. Mie nikaanza cheza pale. Tukaanza cheza tuko tunafunga DE.
Mhm.
Bakatia uwanja, bakafunga ule uwanja wa ME. Uwanja wa ME ulifungwa, mimi nikaanza cheza ku Bilombe. Banalipisha hela, mie niko namba 2 ku Bilombe, niko nacheza.
Mm.
Panga pangua, mie niko pale.
Ndio, ndio.
Unaona? Yeah. Ikabidi tukaanza cheza hivyo, wakawa wateja kabisa. Lakini sasa tulikuwa hatukutanani kwenye ligi. Mara unasikia DE imetoka, Bilombe naenda chukua kombe.
Mhm.
Bilombe nacha nampiga, inacha inamfunga Feba ku demi final.
Na Demi, aha.
Ya ku finale Bilombe na R1, R inakula 3, Bilombe nabeba kombe.
Mhm. Okay.
Unaona? Yeah. Sasa Bilombe haijawahi kunyang'anya DE kombe.
Haijawahi.
Akose nikuwe nimesahau, lakini sifikiri.
Okay.
Bilombe hajawahi kumnyang'anya DE kombe ya mbuzi.
Oh, ishawahi eh?
Amporo anafunga goli ya kichwa.
Mhm.
Yeah. Nilikuwa siacheza mimi.
Okay.
Nilikuwa bench niko naangalia game. Amporo ndio anafunga goli. Yeah. Bilombe na mnyang'anya DE kombe mu ME.
Mm.
Mie niko naona taribo yao.
Mhm. Mhm.
Unaona?
Nyuma na hapo sikonaga tena Bilombe na mnyang'anya D1 kombe ama D1 inamnyang'anya Bilombe kombe.
Kwa hiyo mlikuwa mkutanani zaidi sana kwa finali.
Ya, ilikuwa sasa ile mademi D1 inaangusha Bilombe kuma penalty, zile penalty simple anashindwa. Ya, nikaona ile ingine machi, hiyo machi ya penalty nilikuwa ndani, nikaona ingine machi D1 inafunga Bilombe ya Lenef. Ya, ndio ingine machi ile mimi nilionaga na sikuchezaga, nilikuwa niko mjenu. Ya, ya Lenef nilicheza. Ile ya Apollo anapiga swata, sijui kama ilikuwa ya tariki ngapi, ndio inatufunga goli mbili. Goli ya kwanza ya Gari, goli ya pili ya John. Sijui watu wengi kama wanaweza kumjua John. Alikuwa mwa namba 7 mfupi hivi wa D1, John.
Okay. Yeah.
Ya Lenef waliofungaga ile match ya Lenef alikuwa ni Manu na Fikiri. Ya, najua après avoir tena hivyo tukaanza cheza, wakakuwa tena wateja. Unaona? Wakakuja tena kumfunga Bilombe kipindi Kitwa anafunga marehemu Jean de Dieu anapiga swata, wakafunga tena Bilombe. Hiyo match mimi sikuchezaga, nilikuwa niko Burundi, nikasikia Bilombe ilifungwa. Ya, nilivyorudia tena tukacheza tukadrone, tukaenda makaburini pale, ilikuwa ni ligi.
Okay, yeah.
Ya, hiyo ligi wakatufunga bao hii moja.
Moja, yeah, nakumbuka hiyo.
Wakutufunga tena hapo après avoir tena hivyo walikuwa wateja mpaka gisi mimi nilikuja hapa 2016 nasikia tena D1 ilifunga Bilombe.
Na nyuma yako sasa.
Ya, unasikia? Après avoir ebo kufunga Bilombe kule kumakabe, walikuwa wateja tena sana.
Yaani walikuwa wakija wanaulamba wa uso.
Wanapigwa, wakija wanapigwa, wakija wanapigwa.
Okay.
Sasa 2016 nimeshafika hapa Marekani, nikasikia Jashe E1 ilifungwa tena na D1. Wanafunga Jashe mara hii mara mbili mfululizo. Ni mambo ambayo hayakukuaga mwa ile soka ya Nyarugusu. Yeah. Jashe ndio ilikuwa inawafanya wao hivyo, inawafunga mara tatu mara nne ya na inaishia
Kwa hiyo rekodi mnawazidi.
sana kutoka hapa mpaka Lweba kwetu. Yeah.
Hatari sana. Mechi ambazo mlikuwa Bilombe DE wakutanane zilikuwa mechi za aina gani? Kuanzia upande wa maandalizi, mashabiki na uwanjani.
Yeah. Unaona, tangia zamani
Yeah.
mechi ngumu ilikuwa inakuwa ya Bilombe na Feba.
Okay.
Ya, mechi za D1 zilikuwa zinakuwa nyepesi sana kwa Bilombe, asikudanganye mtu. Kipindi Waro anahama kwenda ku D1 ndo sa upinzani ukakuwa mkubwa sana, sijui unanielewa?
Yeah, nakufuata vizuri.
Ya, Waro kuhama kwenda ku D1, asa ule upinzani sasa ndo ukakuwa mkubwa sana, na njo D1 sasa ikaanza Bilombe sasa ikaanza vimba sasa kwa Bilombe ya ile rivalité ya Feba ikatoka, unaona, mpaka ikafika kipindi Bawaro balichinja makuku mu viwanja.
Nikapanda juu.
Ase banaichinja Bilombe inaisha, haita furukutaga tena, sijui unanielewa?
Yeah, nakufuata.
Ya, na hiyo match mimi nilicheza, nilikuwa ndani hapo hivyo, nilikuwa sasa namba 5 nikapachika 4, mimi hivyo niko kutano sasa, wakina Rasoro washandaenda ya Zaire iko musita swate amigo mkuu wake Itembe iko musita ya mambo kama hayo ya.
Okay.
Ndio sasa upinzani sasa ndio ukakuwa mkubwa sana, Waro anatoka kwetu anaenda kude ikakuwa sasa Ira Iraq. Yeah, ndio hivyo.
Yeah. Kwa hiyo ni mechi ambazo kwa nikiangalia kwa mtazamo zilikuwa mechi ambazo zina ushindani mkubwa sana kama ulivyosema, kuanzia nje ya uwanja, ndani ya uwanja, yani wanasema temba, yani ilikuwa temba kweli kweli.
Yeah.
So lakini wao umesema upande wenu ilikuwa nyepesi zaidi kama ulivyosema hapo. Sasa unadhani kwa nini Deo alikuwa nichukulia kwa uzito huo, yani kwa upinzani huo mkubwa, yani mpaka hata mashabiki walikuwa wanaumia nje ya uwanja, wagomvi sana.
Nasema kipindi cha mbele ilikuwa nyepesi sana.
Okay. Aha.
Yeah, ilikuwa nyepesi sana match ya D1. Unajua tuliwahi kuwapiga bao 3 ile D1.
Mhm.
Mu M1 bao 3, golikipa wao akachukua mpira akatoboa mpira unaisha, mpira unaisha. Unaona? Dakika tu za mwanzo mwanzo hivi 15 20 hivi ushakuwa na bao 3 pa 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 3. Unaona? Ndio kipindi uwanja unazingwa pale mu M1. Lakini sasa ukiambia watu hivi wanajisaulisha. Ya, wanajisaulisha. Laiti ingekuwa seme ndo leo sasa vidhibitisho kila kitu kingekuwa kimeonekana.
Mm.
YouTube, twende ku YouTube.
Mhm.
Ya, lakini utandawazi ulikuwa bado. Ya.
Okay.
Sasa na ndo maana nilikuambia zilianza kuja kuwa machi ngumu kipindi Waro ana ya ukifungwa unazimia, mashabiki wanazimia.
Kwa mia kule sasa. Mhm.
Ya 1 2 ama 3.
Ah, ilikuwa ni hatari sana.
Ya
Ni mechi gani ambayo ya DM ulikuwa mna imani kabisa, yani usema hii, yani hapa ni ushindi kabisa. Mwisho wa siku matokeo yakaenda kuwa tofauti, alafu hiyo mechi ikawa ya imekuumiza kiasi fulani, yani mategemeo na matarajio yakaenda tofauti. Ni game gani labda kama una kumbukumbu?
Lenef tariki 9 ya
Aha, Lenef. Yeah.
tulikuwa na namba 7 wetu Lolo, tulimunuaga kukala M1 ya dakika 5 tushapiga DE bao 1, tukasema hao watu leta wapiga 7, lakini mechi ilikuwa kugeuka wakatufunga 2-1 mu M1.
Mhm. Yeah.
Ndio nilikuambia Manu nafikiri ya, angalia sasa, imagine fikiri ya kuungaunga, yani ule alikuwa ajui kucheza mpira, lakini siku hiyo alituliza, tulilia kabisa siku hiyo mpaka mie kibinafsi niliumiaga sana.
Mhm.
Yeah, na mpaka hivi naikalaga chini naangalia ile mechi, mimi naisoma naangalia nasema yeah, mambo kama ya.
Mhm. Yes, ukiangalia asilimia kubwa ya wachezaji wanaotoka Afrika kuja Marekani na sehemu zingine hawakuji kuendeleza ule mpira ambao walikuwa wanaucheza Afrika. Aidha wakija watu wazima, aidha wakija bado vijana kabisa. Unadhani kwa Marekani shida ni nini zaidi? Ni vile tu mazingira au ni vile tu watu hawaoni kama kwenye mpira kuna chochote kile cha kuendesha maisha yao? Kwa nini wachezaji wengi wanakuja afu hawaendelezi kucheza mpira?
Ya, swali nzuri sana.
Mhm.
Ona, tatizo ni moja, mimi nishagundua hicho kitu.
Yeah.
Kwanza mimi kama mimi ningekuja na umri mdogo sana, mimi ningecheza mpira.
Mm. Okay.
Yeah, ningekuja na umri mdogo mimi ningecheza mpira. Sababu gani? Nilikuwa najua manufaa ya mpira. Na hivyo gisi umesema hapo, wachezaji wengi walikuja wakingali wadogo sana, lakini wanafika hapa, tatizo ni ile anashindwa ataanzia wapi na atamalizia wapi.
Mhm.
Yeah. Na Wafaransa wanasema na kingine ma complexe d'inferiorité.
Ile ma complexe d'inferiorite ile ni ya mingi sana kwa ndugu zangu, sijui unanielewa.
Mhm. Yeah.
Ya zile zinasababishaga mtu hata kama ulikuwa na nia unashindwa kabisa.
Okay.
Ya hapa kuna wadogo wengi sana, wakina Ezekieli, wakina Serafe, wakina Zakasulu, wale ni watoto sana ambao wangecheza mpira huku, walikuja na umri mzuri sana ya, lakini walikuja wakaacha, lakini wanajua lugha, lakini ile kujitolea walishindwa.
Mhm. Mhm.
Tutajitolea sasa, hayo watu waanze cheza ya wakashindwa, tutaanzia wapi?
Mhm. Yeah.
Sio aseme huu mpira ambao naendaga kuangalia kule, naenda angalia mamechi, naangalia wale madogo wanaweza wakacheza ya, wakina Itembe, kina Bonere wanaweza wakacheza tu vizuri tu sana na wengine na wengine na wengine, lakini sasa ni ile akifika ona anashindwa na kupatana na hii nchi gisi iko, ndapata management wapi, sijui nisaidie inipeleke mpaka mtimu nionekane. Unakuja tena kufuatilia tena huku useme aseme ucheze mpira mpaka tena uanze nani masomo wakuone sijui ya yani ni vitu vingi tu, lakini mimi nasemaga, mimi ingekuwa mimi nilikuja na umri kama kwa wale madogo, ningejitahidi munjia zote zile mpaka nitoboe.
Okay.
Ya ndio hiyo.
Mhm. Yes, na unaweza ukazungumziaje sakata la aliyekuwa mchezaji wa zamani wa Young Boys ambaye anafahamika kama Anderson Madunia? Alikuwepo hapa US, lakini sasa hivi taarifa zinasema amerejeshwa Afrika. Nadhani kitu kama hicho ama taarifa kama hiyo umekutana nayo mitandaoni. Una neno gani kuhusiana na hiyo sakata?
Ya kwanza nasema ni mshangao kwanza mkubwa sana, gisi mimi namuelewa ule dogo na gisi niliishi naye, nilishtuka sana
Okay. Mhm.
ya na nilihuzunika sana ya mtu kama Madunia, alafu nikafuatilia sana kiundani, nikahuzunika sana tena sana. Nilikuwa siwazii kufuatana na gisi alikuwa cool ya
Mhm. Hauna cha, yeah, imekuumiza sana.
inaumiza, sina cha kucomment juu yake, lakini inaumiza tu rohoni ya.
Mhm. Yes, na nisikuchukue muda sana kiongozi, na labda una chochote kile ambacho ungehitaji kushare kumalizia nacho kabisa.
Ndio ya naweza nikamalizia kusema hawa watoto wetu wafanye nguvu sana, wafanye nguvu sana, wafocus sana kimpira, waachane na mambo ya mziki.
Mhm.
Mpira mtu anatoboa mapema sana, mziki unaomba mambo mengi sana tena sana, unaona, kuliko mpira. Ukiwa na talent ya mpira, focus na mpira na ufanye moja mbili tatu juu utoboe. Mpira unaweza kuwa leo uko hauna, uko chini, afu kesho unainuka na unasaidia familia.
Mhm. Yeah.
Msekunde tu unasaidia familia mpaka kila mtu anashangaa, anakushangaa. Ndio ningewaambia madogo wajitahidi wacheze mpira, wajitahidi wacheze ya na wajue mpira ni nini, lakini
Mhm.
nitafunguka. Mpira sio kanisa, mpira sio kanisa bro, ya mpira sio kanisa.
Ndio.
Wafanye mazoezi na mpira sio kanisa.
Sio kanisa.
Ndo ujumbe wangu kwao.
Mhm. Yes, watazamaji wa Didas TV, nimewasogezea mchezaji wa zamani wa Bilombe kutoka Kempo pale Nyarugusu, Kigoma, Tanzania, ambaye anafahamika kama Taribo West. Ni mchezaji ambaye ameucheza sana pale kempo pale.
Wengi waliotokea kempu na walioishi pale wanamfahamu sana. Amefunguka story kwa ufupi kuhusiana na timu ya Bilombe na upinzani wao wa D1 na Bilombe. Sidhani kama ulikuwa unafahamu hili kwamba timu ya D1 na Bilombe waliwahi kucheza soka pamoja, lakini upinzani kama alivyoeleza ulianzia pale pale alipoeleza sababu. So endelea kutufuatilia kwa update nyingi na endelea kututazama kwa taarifa nyingi kibao. Asante sana, asante sana kiongozi wangu.
Poa poa.